Wakielezea tukio hilo, ndugu wa wafanyabiashara hao wanasema kuwa ndugu zao walichukuliwa na gari kwa nyakati tofauti, na huku wakielezea jitihada mbalimbali za kuwatafuta wafanyabiashara hao ikiwemo kuripoti katika vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa huu wa Singida.
Mazingira wakati wanachukuliwa, mmoja wapo nilikuwepo na shuhudia maeneo ya Mwenge, sheli ya Olympic. Limekuja gari aina ya Cruiser ni nyeupe. Walishuka kirafiki, wakashuka watu wawili, wakamchukua baba mdogo, wakafunga mlango. Mwendo alioondoka nao ndo ulinipa mimi taharuki kichwani. Ndo nikagundua kwamba hii sio kirafiki tena. Ndo kuanza kuwapa watu taarifa baba mdogo na watu kama hao, kuanza kuwatafuta hawa baba zetu.
Toka siku hiyo nimeongea naye Alhamisi, sijaongea naye tena. Tukaenda kituo cha polisi tukiwauliza wanasema hawajui. Tukaenda kwa mkuu wa mkoa wanasema hawafahamu. Kwa hiyo na mimi nimeshachoka kumtafuta, naombeni wanisaidie kumtafuta. Watoto naye wanatakiwa waende shule.
Tarehe 28 mnamo saa za saa 11 na dakika 48 nilipigiwa simu na Juma Idi Mwiru ambaye ni ndugu yangu. Maelekezo yake alinipigia simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko Jineri. Kanambia nimepata dharura ya siku mbili tatu sintakuwepo, naomba naenda nyumbani kachukue funguo, kachukue gari sheli. Nikamuuliza kuna shida? Ile namuuliza kuna shida, simu ikakosekana hewani. Nilipatwa na wasiwasi. Kuanzia dakika hiyo nikaanza kufuata maelekezo, kumpigia hayupo hewani, kumpigia hayupo hewani. Kuna gari moja ilikuja sana, panda gari ilionekana kama ni gari haina shida, ila mwendo leo iliondoka naye pale ikaonekana ni mwendo sio salama. Kwa mazingira, ndugu waandishi wa habari, ndugu zetu wametekwa kwa kauli iliyonyooka, hatujajua mahali walipo mpaka dakika hii. Leo ni siku ya 5.
Baada ya kusikia taarifa kwamba wametekwa katika mazingira ya kutatanisha, binafsi liliniuma sana, kwa sababu ni watu ninaowafahamu, ni watu ambao sio wahalifu. Sijawahi kusikia kwamba wana kesi mbalimbali au wana matukio ya kusikitisha katika jamii. Sijawahi kusikia kama kiongozi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amethibitisha kupokea taarifa za kupotea kwa wafanyabiashara hao na kueleza hatua ambazo wanazichukua kama jeshi la polisi.
Tulizipokea hizi taarifa kama ambavyo wewe umezipata, na sisi kama jeshi la polisi tumefungua jalada la uchunguzi, tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi wa jeshi la polisi utakapokamilika tutawapa taarifa kamili.
Kufuatia tukio hilo, ndugu wa wafanyabiashara hao wanaendelea kuiomba serikali kusaidia kupatikana kwa ndugu zao. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.